Unajua katibu mkuu kiongozi ni msaidizi wa karibu zaidi na rais. Sasa kuna nyakati rais anazongwa na kazi nyingi, na kuna wageni wanaotaka kumwona rais ambao mtu asiye hadhi ya ubalozi wanakuwa wanyonge kumwona. Kwa hiyo tumempa hadhi ya ubalozi katibu mkuu kiongozi ili apate sasa upeo mpana wa kufanya kazi zake, akutane na wengi zaidi, anipunguzie mimi mzigo huku, sababu sasa hivi nikitoka kuna wageni wananisubiri. Sasa yeye angekuwa na ule uzito, ningewaambia wapelekeni kwa katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo tumempa hadhi hiyo ili aweze kufanya hiyo kazi, lakini huwezi kujua huko mbele. Lakini pia kuna mabalozi wawili ambao nimewateua ndani ya ofisi yangu OBR. Salim sasa hivi ni mshauri wa siasa, ni msaidizi wa rais mambo ya siasa, akisaidiana na wenziwe wawili. Tumempa ubalozi kwa sababu mambo ya siasa hayako tu kwenye vyama, lakini mambo ya siasa hata balozi zetu zilioko hapa kuna mambo yanaitwa political dialogue ambayo mambo ya nje huwa wanafanya. Kwa hiyo tungependa sana wanapofanya hivyo Salim awe anashiriki kule, ili ofisi yangu hiyo imeshiriki direct kwenye political dialogue, na tujue kimesemwa nini, kuna kitu gani tuchukue hatua haraka na mambo kama hayo. Kwa maana hiyo Salim tumempa ubalozi ili afanye vile, lakini na yeye huwezi kujua mbele huko tunaweza tukamtafutia kituo naye akaenda akasaidia kituoni. Kasim kwa umri wake huyu anabaki hapa hapa nchi kavu. Ila Kasim amefanya kazi muda mrefu sana AU na alikuwa ni analyst wa mambo mengi ya AU kule. Ameandika majono mengi ndani ya AU. Sasa tumeona tumkamilishie cheo chake, tumpe ubalozi ili akamilike, lakini yeye anabaki kuwa wa nchi kavu hapa hapa. Tutaendelea kufanya analysis ndani ya ofisi yangu. Balozi Idi alikuwa pale Dubai kama mkuu wa kituo cha Dubai, sasa anakwenda Uturuki, nafasi ambayo tumemtoa Balozi Mohamed kule, amekwenda UAE na yeye anakwenda kujaza pale Uturuki.
ST Bongo, nyumbani kwanza.